Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanyabiashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.
Wapendwa wa Star Extension Media Pro, tuko nafasi ambako kulikuwa concert ya kaka yetu Blaise. Sasa tuko na mtumishi wa Mungu ambaye naweza nikasema kila concert ambayo inapitikana hapa Norway, yeye ni mtu ambaye anawaburudisha, yani anaanime. Tumsikie kwanza mtumishi wa Mungu, jina kwanza unaitwa nani?
Mimi kwa jina ni Pastor Olivier Matata
Pastor Olivier Matata wa kanisa gani?
wa kanisa la Hamar Baptist Church.
Okay, sasa kwa hapa tunaona kulikuwa watumishi wa Mungu wengi sana. Kwa hapa ni kazi gani ambazo
Kazi ambayo tulikuwa nayo kwa hapa ilikuwa ni kazi ya kusaidia project ambayo ndugu Blaise anayo ya kusapoti watu ambao wanalemaa miguu, wengine ni viziwi ambao wanahitaji msaada. Ndio kwa maana leo tumekusanyika ili tuweze kufanya fundraising, yani tume raise up some funds ya kusapoti huduma hiyo.
Okay.
Na katika kusapoti huduma hiyo tumeona ni vizuri tukusanye watu katika hali ya sifa na maabudu, yani tumwabudu Mungu pamoja, na kweli kabisa tumeona mkono wa Bwana.
Okay, amen, amen. Sasa wakati mlipokea message ya kubadilishwa kwa hii sala, mlijisikiaje kwanza kidogo?
Tumeweza kufadhaika na tukaona ya kwamba kuwa ni umoja wa challenge mtu wao anazipata, lakini Mungu ni mwaminifu ambaye ametupatia maono ya kufanya tamasha hii, pia akatupatia watu ambao wako karibu yetu wana vision, walikuwa tayari kwa kufungua milango na kufanya macontact na tukapata mahali hapa.
Ilipanga.
Kweli ni muujiza tu Mungu amefanya na tumeona mafanikio. Kwanza kilichotushangaza, hii ndio ilikuwa yani nzuri kuliko hata ile ya kwanza.
Amen.
Ndio.
Yani kupata tena kitu kizuri zaidi kushinda ile sala ya kwanza. Sasa tukiangalia pia hii concert ya kaka yetu au baba yetu Blaise ilikuwa na vitu vitatu ndani.
Ndio.
Yani ni concert kwanza, kisha kulikuwa launching ya album na pia project yake ya kusoutenir walemavu.
Ndio.
Ni kitu gani hasa zaidi kilikupatia moyo kwa vile vitu vitatu sana ya kusema sipashi kukaa nyumbani?
Na katika vyote ni kwamba ijapokuwa alikuwa na launch CD na pia vile vile alikuwa akijitahidi kukusanyisha watu. Unaona, kama unatafuta kukusanyisha watu lazima uwe na kitu. Na ikiwa watu watamsupport lazima na yeye awapatie kitu. Sasa CD ilikuwa ni kama vile gift wanampatia mtu katika hali ya kusupport. Na ndio maana watu hawakununua, wamekuwa wanasupport huduma kwa kupewa CD. Na ile CD inahusu maisha yake kuambatana na msaada ambao aliupata kutoka kwa Mungu, ili na yeye aweze kuyatumia maisha yake kuwa baraka kwa ajili ya wengine wa ndugu.
Amen, amen. Sasa kwa watu wenyewe walikosa kufika hapa hawakupata na hiyo CD pia, ni message gani ambayo mngeweza kuwapatia na wajue jinsi ya kuipata hiyo CD? Kwa sababu wengine kuna sababu nyingi zilifanyika pengine zilisababisha hawakuweza kufika.
Na ni vizuri sana kuweza kuambia watu wakati unasikia vitu kama hivi, ni vizuri kukusanyika kwa sababu vinakufanya na wewe upate kushangilia katika hali ya kusaidia. Na ukweli na kuchallenge ya kwamba kama hujanunua hiyo CD utafute uinunue, kwa sababu mna ujumbe mkali sana ambao unaweza kukujenga na kukutia moyo. Pia haujachelewa. Katika CD ile kuna nyimbo nyingi pia. Ikiwa unajisikia umeguswa, unaweza ukamuita pia Blaise, unamwambia na mimi najisikia kuwa baraka, kwa sababu ile hela ambayo mnanunua ya CD pia yatasaidia kwenda kusaidia project hiyo ambao wanayo ya kusaidia walemavu.
Yani ukanunua ile CD ni kama pia unasaidia, kama jinsi tuliwaambia kwenye ad yetu, ni kusema kama sio kama kuja hapa kwa concert ilikuwa tu kwa kuja kuburudika tena kupata baraka, ni pia unasaidia. Yani vile vile ukinunua ile CD unasaidia.
Unasaidia kwa sababu CD ile unaweza ukasema mimi, ukisema ununue CD ni kama 100, lakini unaweza kusema mimi natoa 5,000 katika hii CD, katika hali ya kusaidia.
Yani ndio unaongeza katika
Tumewaona tayari katika concert wengine wameinunua 5,000, wengine 3,000, wengine 2,000 na wengine pia 200. Sasa baraka zinazidiana.
Za baraza zinazidiana.
Ndio.
Yani tunashukuru sana mtumishi wa Mungu, tunaona kama umechoka na kazi ambayo ulikuwa unafanya kuiendesha concert.
Asante sana.
Yani tutarajie next time utakuwa unaendesha concert ya msanii gani?
Asante sana. Unajua tena next time hivi kuna ingine concert inakuja mwezi wa 4, na ni concert.
Pia ya kusapoti mwimbaji mpya ambaye anakuja, anaitwa Majoli. Yani itakuwa mwezi wa labda mwanzo wa kabla Pasaka, kabla tusherekee Pasaka tutafanya concert hiyo, na tayari nimeshakuwa ndani ya kamati, tumeanza kuandaa vitu kama hivi.
Majoli. Okay.
Ni vizuri sana na ni vitamu.
Vizuri sana ya.
Nataka ni kuencourage upate kuja ili uweze kusupport na Mungu atakubariki.
Itakuwa date gani?
Tarehe hatujaamua vizuri. Sasa hivi tunakuja na post tu very soon.
Okay. Yani tunashukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kufika kwa mic yetu ya Star Extension Media Pro.
Ubarikiwe, ubarikiwe na tunamshukuru Mungu kwa kuwa yeye ni mwaminifu, anaendelea kufanya kazi yake kama kawaida.
Amen, amen.
Sawa, asante sana.
Amen, amen. Asante sana.
Star Extension Media Pro.
Inayo furaha kubwa kukukaribisha ewe msikilizaji kutangaza nasi kwa bei nafuu kabisa. Wafanya biashara, wachungaji, wakuu wa shule, mahoteli na kumbi mbalimbali za starehe, pamoja na matangazo binafsi. Fursa hii ni ya kwenu wote, mnakaribishwa.